Kwa jina naitwa Loveness Olivo Kilaa, nipo darasa la saba, nina miaka 13.
Jina langu kamili naitwa Elimeleki Adam Kahawa, nipo darasa la saba kwa hapa shuleni.
Kipindi cha nyuma utoro ulikuwepo mwingi, kwa sababu watoto wa kike hawakupenda kuja shuleni. Kwa sababu gani? Shuleni hapo palikuwa hapana maji, kwa hiyo anashindwa kujistiri.
Vyoo vilikuwa havipo, maji safi na salama hayakuwepo. Hivyo ikifika kipindi cha masika, wanafunzi walikuwa wanaenda kujisaidia vichakani kwa sababu vyoo vilikuwa vinafurika, uchafu unatoka nje. Wanafunzi walikuwa wanaenda vichakani au mashambani.
Yaani wanafunzi kuwa wanapata hewa harufu mbaya, na pia kulikuwa tunapata magonjwa ya matumbo haswa kwa wanafunzi tunaosoma hapa shuleni.
Kukosa maji ilituathiri asilimia kubwa sana, hasa kitaaluma. Ni kwamba kwa kuwa vyoo vilikuwa ni vya shimo, lakini maji yalikuwa hapatikani ndani ya eneo la shule. Maana yake watoto walikuwa wanalazimika kwenda mtoni umbali wa kilomita 1 mpaka 1.5, wakati mwingine kilomita 2 kwenda kufuata maji tu, na hayo maji si salama sana, maji yenyewe kwanza. Muda uliokuwa unatumika kwenda kuchota maji na kurudi shuleni ni zaidi ya masaa 2, kitu ambacho kilikuwa kinaathiri kwa asilimia kubwa. Karibu 70% ya vipindi vilikuwa vinaathirika.
Kama ni asubuhi tunakosaga Kiingereza, hesabu, nadhani na sayansi kidogo. Ndio masomo ninayoyapenda. Tumeacha kusoma darasani, tunaenda kufuata maji. Labda kwa mwaka kitabu hatujakimaliza.
Kwa kitendo cha kupata maji, mimi najisikia vizuri. Kwa maji yalivyokuja yamemsaidia sana mtoto wa kike. Yaani kwa kama umepata hizi unaenda kuoga, unakuwa msafi. Mimi napenda usafi.
Saizi hata akiwa kwenye siku zake haruhusiwi kwenda nyumbani, anaweza akaenda chumba maalum kipo kule chooni, anazikuta pedi, anazitumia, anarudi tena kusoma. Hawapotezi masomo saizi. Binadamu hawezi kuishi bila maji. Maji pia ni uhai.